Kwa siku tunaweza tukatumia hata madebe 3 4 kwa haya majiko. Lakini sasa kwa ujio ya yale majiko kama tulivyoambiwa, tunaweza tukatumia hata debe moja kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Sasa hivyo basi tunaomba Mama Samia atuboreshee haya majiko ambayo hayatoi moshi ili tuweze kupika vizuri na vyakula vyetu viweze kutoka havinuki hata moshi.
Ni mama ambaye anadili sana na sisi wajasiriamali kama sisi mamalishe, kwa kweli tunamshukuru. Mwanzo alileta majiko ya gesi, tumeyaona, tunayo. Hata mteja akikuta chakula ni cha baridi unaweza kumpashia kwa haraka. Sasa hivi amekuja na majiko mengine yanayotumia mkaa kidogo. Tunamshukuru kwa sababu hata hivyo tulikuwa tunatumia mkaa mwingi sana. Yaani kwa siku mimi binafsi yangu naweza kutumia mkaa hata wa 20,000. Lakini just imagine ukiwa na haya majiko madogo madogo na makubwa yake. Nitatumia labda mkaa wa 10,000 tu, kutoka kwenye 20,000 nakuwa nimesave.
Lakini katika wilaya hii tumeleta majiko ambayo yanatumia mkaa kidogo, na ndiyo maana tunaenda kwenye maeneo ambayo tunasema ni maeneo ya vijiji miji, ni maeneo ambayo ni ya wilayani, lakini wilaya za ndani kama ilivyo wilaya ya Kilosa. Katika mkoa wa Morogoro mradi unaotekelezwa una takribani shilingi milioni 491.7. Lakini kwa wilaya hii ambayo ni ya Kilosa tutasambaza majiko 1195. Haya majiko ni machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini miradi ya serikali tunatekeleza kwa awamu. Tunaomba mjitokeze. Bei ya jiko ni shilingi 73,500. Hilo ndio bei halisi ya hili jiko mnaloliona. Kwa nini linauzwa bei kubwa? Linauzwa bei kubwa kwa sababu lina matumizi madogo sana ya mkaa, ni gharama kubwa, lakini serikali imelipia 80% ya hilo jiko ambayo ni kama shilingi 58,900.
Ndani ya wilaya ya Kilosa unaweza ukasema kwa 100% wananchi wa wilaya hii walikuwa wakitumia, sijui kama tuite ni chafu, ni nishati chafu ama nishati isiyokubalika, isiyo sahihi, isiyo salama, lakini kwa zaidi ya 100%. Kwa sisi ambao tumezungukwa na miti na mapori na misitu mikubwa mikubwa, tunaweza tukaona njia nyepesi ni kutumia kuni, mkaa pamoja na njia nyingine mbadala. Lakini kumbe mambo yamebadilika. Sasa hivi tunaweza tukaiacha misitu yetu, mapori yetu yakabaki salama, na sisi tukawa na njia ya kutumia ambayo haitaleta athari wala changamoto zozote za kiafya, lakini hata za kimazingira.